Karibu Tuzo Online.
Simba, naomba ridhaa yenu tuzindue tawi. Tumeridhia.
Hili ndio tawi la kwanza, shughuli yake inafanyika baa. Na hiyo ndiyo asili ya Tabata. Yaani kwa ufupi, hayo ndiyo maisha yetu watu wa Tabata. Na ndio maana shughuli hii ya uzinduzi wa tawi imekuja kufanyika humu ndani baa. Na tungechelewa kidogo tukafika hapa kwenye saa 10, 11 hivi, tungekuta wanachama wote wako chaka. Hiyo ndiyo Tabata. Ni vema mzee Kisiwa ukawajua watu wako na huruka zao. Wewe umezoea Buguruni, sasa hii ndiyo Jamhuri ya Tabata. Watu wanakula nchi kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Tabata ndiyo sehemu pekee baa zao huwa hazifungwi. Ndio maana hii shughuli inafanyika hapa, na sasa hivi watu bado wako sawa sawa, lakini kadri muda unavyozidi kwenda watu wanazidi kupendeza. Hao ndio watu wa Tabata. Tarehe 19 kuanzia majira ya saa 10 jioni kunako dimba la Benjamin Mkapa, Simba Sports Club, tuna jambo letu pale. Tuna kazi ya kwenda kumkaanga mtu tarehe 19. Tuna kazi ya kwenda kumkamua mtu tarehe 19. Tuna kazi ya kwenda kumnyonyoa mtu tarehe 19. Tarehe 19 tuna kazi ya kwenda kumpelekea mtu ubaya ubwela. Mwenyekiti, kuna mali moja nimeiona pale imenichanganya vibaya vibaya. Hebu sogea kidogo. Ewa. Msimamishe shemeji yenu. Asante sana. Yaani ghafla tu nimempenda huyo dada. Kwa hiyo kama yuko na mwenzi hapa tutazungumza, lakini nimeshindwa kujishikilia. Imenibidi niseme kweli. Tukutane Benjamin Mkapa. Mzee Kisiwa, karibu. Kwa hiyo ndugu zangu wana Tabata, kila mmoja aanze kujiandaa kuanzia sasa, zikiwa zimesalia siku 6 pekee, atambue ya kwamba Jumapili ijayo kama hii tutakutana hapa kwenye tawi letu la Kimanga kwa ajili ya kusherehekea kazi kubwa ambayo itakuwa imefanywa siku ya Jumamosi yake.
Zanguni, asante ndugu zanguni wana Tabata, Jumamosi tuna vita kubwa kweli kweli. Ni lazima tujiandae vilivyo kuhakikisha kwamba tunakwenda kushinda vita hii, na safari hii tumedhamiria kushinda vita hii, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakwenda kushinda vita hii. Tumeshajiandaa, tunaendelea kujiandaa, tumejiandaa na tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba tarehe 19 tunapata ushindi dhidi ya mpinzani wetu. Maandalizi yanayofanyika ni makubwa, maandalizi yanayofanyika ni kabambe, na lengo letu ni kuona kwamba tunapata ushindi siku hiyo. Lakini zoezi la kupata ushindi siku hiyo halipo kwa wachezaji peke yake. Mwenyekiti, mziki wa bei rahisi au mwana Simba mwenzetu mmempa tena kwa aibu. Kwa hiyo ndugu zangu, dhamira ya kupata ushindi ipo, lakini ushindi huu hauwezi kupatikana bila wanasimba wa Kimanga Darajani kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 19. Wanasimba, tufanye kila kinachowezekana, tujiandae kuanzia sasa, tununue tiketi zetu kuanzia sasa. Tayari tiketi zimeshaanza kuuzwa tangia jana. Bei ni shilingi 5,000 kwa mzunguko, shilingi 10,000 machungwa, shilingi 20,000 VIPC, 30,000 VIPB na VIPA ni shilingi 50,000. Tiketi zote hizi zinawahitaji na kuwasubiri wanasimba. Tukutane kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, twende tukaipambanie Simba yetu, tukaipiganie Simba yetu, twendeni tukaandikishe ushindi kwa pamoja wanasimba. Tukishikamana, tukiungana, tukasimama imara na Simba yetu, hakuna mtu yoyote wa kutusumbua siku hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba wa Kimanga, nisiwachoshe sana. Muhimu kila mwana Simba ajiandae, ajidhatiti, apambane anavyoweza. Tarehe 19 tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa. Hakuna mwana Simba siku hiyo akabaki hapa Sunrise Bar anaangalia mpira badala ya kuja Benjamin Mkapa. Kila mwana Simba ahakikishe tarehe 19 anaamkia Benjamin Mkapa. Mwenyekiti, kusanya watu wako, kodisheni magari mengi mnavyoweza, wote tukutane Benjamin Mkapa siku hiyo. Safari itaanzia hapa hapa kwenye tawi, tujumuike kwa pamoja. Chukua vitu vyako hapo kaunta, jipigilie vibaya vibaya, njoo Benjamin Mkapa, umependeza, twende kwa pamoja tukaandikishe ubaya ubwela. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niseme asanteni sana kwa kutualika. Tayari mmefikia hatua nzuri ya kuanzisha tawi. Kinachopaswa ni kulilinda tawi lenu, kuliendeleza tawi lenu na kulifanya moja kati ya matawi makubwa ya Simba Sports Club. Nyinyi ni tawi dogo, ni tawi jipya, mnapaswa kuishi kwa nidhamu mliyokubaliana, mnapaswa kuhakikisha kwamba mnaishi kwa kuheshimiana, na vikao vyenu msifanyie hapa, sababu baadaye mtavurugana. Mtu akishakuwa yuko sawa sawa, tafuteni sehemu ya ofisi mkafanye vikao vyenu kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club.